Wakenya ria! Wakenya ah! Sasa ni umesema? Ni umesema? Tribalism ilianza lini Wakenya? Kwani sisi ni wajinga? Tulianza lini kukua tribal? 2024 kulikuwa na mtu alikuwa anasema Mkikuyu. Sisi wote tulikuwa tunaendea kitu moja. Sasa hawa leaders kwa sababu wanajua some of us ni wajinga, wakaanza kuingiza vita ya ukabi. Na nataka nione especially hizi media juu nimeona hapa. Hawa ndio watu wanalipangwa. Sisemi nyinyi mnajua nini nasema. Media sometimes are the worst people. Ati John CW ni project. Unanisaidia sana because you are making me more famous. Endelea kuongea. Ongea kabisa, mimi nafurahi hivyo. Lakini mkidhani sisi ni wale wachungaji mnatisha, fikiria tena. Hatuko hapa kutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama hapa mnasifu nani? Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. I want to begin by thanking the President of Bunge la Wananchi hapa Nairobi, na nashukuru sana kwa huu muda ambao mmenipa. Sitakuwa hapa sana. We are here to talk something that is constructive. Mnanielewa? Yes. Najua kawaida umesikia jina pastor, kitu iko kwa kichwa yako ni offering, sadaka, tithe ama maombi, kwa sababu kawaida pastor anajulikana kwa si vibaya, maombi ndio iko juu ya kila kitu, lakini kukuwa mchungaji si kuwa mjinga. Mnanisikia? Kukuwa mchungaji sio kuwa. Nilitamani sana kukuwa neurosurgeon na hapa na pale nikakosa uwezo, lakini kwa sasa hata mimi niko shule na sisomi theology peke yake. Najua hiyo ndio unafikiria. Nasoma leadership and governance na graduate hii mwaka. Kwa hivyo nimeshukuru sana. All protocols observed, Deputy President, leader wa youth, kila mtu, watu wa 1 na 2. Hiyo jina hata nashindanga kusema. Na muniulize kwa nini? Niulizeni kwa nini? Good. Hapo ndio tumeanza. Wakati tulienda, sababu mimi nilikuwa kwa street, na musikie hivyo pastor, nilikuwa wapi? Kwa street, musikie hivyo. Na kabla niendelee, niliuliza swali, kwa nini sisemi 1 ama 2? Na nikasikia iko one of ours hapa, a very young person, probably a little bit older than me ama same age, akasema ati mimi ni project. Ni ukweli, mimi ni project ya Yesu. Hujakosea? Mimi ni project. Yes. Na mimi ningetaka kuuliza hii swali. In 2024 wakati tulienda, sababu nilikuwa mmoja wao, tulikuwa tunaenda juu ya 1 ama 2 ama finance bill. Simunijibu, najua we ni engineer, najua we ni daktari, kuwa tu simple for now. Nini ilitupeleka kwa street? 1, 2 ama finance bill? Kuna mtu alikuwa anasema 1? Kuna mtu alikuwa anasema 2? Sisi wote tulikuwa kitu moja. Number 2, kulikuwa na mtu alikuwa anasema Mkikuyu? Kulikuwa na mtu anasema Muluya, Munandi, Pokot ama Mkamba? Sisi wote tulikuwa tunasema a new Kenya. Ilifika wapi mkasahau? Mwanze kutusumbua hapa na 1 na 2. Mulifika wapi mkasahau? Kwa hiyo 1 kuna wakora ama hakuna? Kwa hiyo 2 kuna wakora ama hakuna? Wewe wacha hiyo maneno yako ututolee hapa. Sisi tunataka kuongea mambo ya kusaidia watu. Tunaelewana? Kama we ni wa 1, fine. Kama we ni wa 2, fine. Kitu cha muhimu, sisi wote ni wanadamu. Usisahau hiyo. Apart from being a pastor, wakati nilienda 2024 kuwa kwa street, iko organization iliniona, sorry, dunia, na nikafanywa ambassador. My name is Ambassador John CW. Na sio ule ambassador wa Biblia peke yake. Na hiyo ambassador inamaanisha hivi, ambassador wa nini? Ambassador wa amani. Hiyo award imepatiwa watu watatu Afrika, kwa sababu wa Kenya hawacelebrate wenza. Wa kwanza ilipewa Traore. Mumenisikia? Wa kwanza, hiyo award niko nayo inaitwa GCOP. Ya pili ikapatiwa president wa Madagascar ama hapa Zanzibar. Ya tatu ikaangukia nani?
John CW. Kwa hivyo mimi kitu ya maana imenileta hapa. Mnanisikia? Kitu ya kwanza imenileta hapa sio ukabila and it is not politics, ni amani. Whether you are for ODM, UDA, Safina, gani ingine, Ford Kenya, DCP, bila amani wewe ni mtu bure kabisa wewe. Kwa sababu wewe ndio unasumbua watu. Mbona ukatane kwa sababu hatuelewani ki politics? Si wewe ni mwanadamu? Haya, niwaulize kitu ingine wa Kenya, especially sisi young people. Hawa wazee mtafute nabii mwingine, mi siko hapo. Sisi ndo tumekuwa wajinga. Niwaulize swali, mnapigania watu wanakaa Karen? Ule mtu unaweza omba chumvi, ni mtu wako Karen ama huyo ako karibu na wewe? Na mbona umpige? Mbona mtukanane? We mzee wako wapi? Huyo mzee nampenda sana, naona akiongea. Huyo mzee alikuwa ameongea hapa, alislim. Hapana, nimemuona hapa. Ako wapi huyo mzee? Kama amesimama apewe kiti. Ameshaenda. Namsikianga akiongea, anaongea, mambo ambayo ina make sense. Lakini mimi ningetaka niwaombe na rais, nikwambie hivi. Hii bunge si inaonekana dunia mzima? Sasa nyinyi munaweka watu wanatukana hapa. Ukiita mtu umbwa, nani mjinga? Huyo umeita ama wewe jua hujui umbwa inakaa aje? Siasa ya matusi ifanye nini? Wewe ongea kitu kama mtu ako na akili. Kuja hapa ongea ile mambo unaongea, na iwe ni mambo ya kusaidia wake. Tumeelewana? Ama naongea vibaya? Ati niliambiwa usikuje huko, ati watakupiga. Wewe jaribu. Upige nani? Kenya ni yako. Kenya ni yetu sisi wote. Kenya ni ya, na si ya Wakikuyu peke yake, si ya Wakamba peke yake, si ya Wajaluo peke yake. Kenya ni ya kila mtu, upende usipende. Wacha hiyo mambo ya kutishatisha watu hapa. Wewe unadhani kukuwa pasta ni kukuwa mjinga? Unadhani kuwa mchungaji ni kuwa mjinga? Nikiwa miaka 16 nilikuwa hapa na nataka msikie, sijui kama hiyo story nikimalizia, sitaongea sana, tukuje mambo ya kusaidia. Nilikuwa nafanya kazi ya umakanga Rongai 16 years. Nikatoka hapo nikaanza kuendesha magari illegally, not legally, illegally, sikuwa mpaka na document. Nikatoka hapo nikaandikwa kazi ya kulisha umbwa. Kwa hivyo wewe usione unajua maisha kutuliko, na usione mtu ati sababu amevaa suti ati huyo mtu ni mjinga ametoka kwa maba. Babi ni nani? Babi ni wewe. Si ni wageto, tunajua life. Ni venye shida yetu ni Mungu akitubariki haturudingi wapi? Huku nyuma. Tunajifungia tu na watu huko Karen. Nikatoka hapo kualikwa kuulisha umbwa, nikaanza kuhubiri Kawangware na ile ya Huja. Mnajua Huja? Na hubiri huko na nalipwa nyanya. Iko mama alikuwa ananikatia huyu mzee. Mzee keti hapo. Naonanga unakuwa mkali leo, iko mwingine amekuja, tutapambana. Ninapenda sana akili ya huyu mzee. Lakini mzee, nitakuambia matusi hakuna mahali itatupeleka. Wewe ndio baba yetu hapa. Ukitukanana si tutafanya nini? Wewe wacha hiyo, wewe mzee wetu, wacha hiyo. Mimi namuonanga kila wakati akiongea. Na ujue mnanisikia? Ujue wewe ni rika ya baba yangu, lakini ujue mimi niko juu yako kama mchungaji. Kwa hivyo mimi naweza kukuambia kama mchungaji. Mimi napendanga kumuona, namuonanga online. Matusi, let me tell you something. Niwaambie kitu moja. Ama niache kuongea? Hebu niwaambie. Kuna watu wamenituma, watu wawili wako na makampuni mbili tatu, na nataka munisikie hata wewe. Unanisikia my brother? Yes, wewe usikie. Hapa hakuna mtu anapona. Ukitaka unune, we ni mama. Hapa tunaongea mambo venye inafaa. Najua kawaida nyinyi ndio mnagurumanga, sio leo. Leo ni Yesu anaguruma hapa. Mimi nataka niwaambie, niko na marafiki wangu watatu wanne wako na makampuni. Mnanisikia? Wanajua watu wengi sana hapa wanaweza taka kuwatumia kama brand promoters, lakini hamuwezi tumika kwa sababu hakuna kampuni nataka kuonekana na watu ambao wanakaa maguni. Lazima ujibrand kwa ile njia inafaa. Mnasikia? Niko nao hapa, niko na watu wanaweza kuwachukua makampuni za mafuta kusimama tu hivi uonekane, upate umejipatia hapo milioni 2. Lakini wananiuliza, Bishop, huyu mtu kwa brand ya kampuni yetu si anaweza angusha jina ya kampuni? Mnanielewa? Tuache hii mambo ya kukaa kama nini?
You are not a goon. Wewe unalipwa 200 uende upigane. Kwani wewe ni fala aje? Tuongeeni vitu ambayo inasaidia wake. Tunaelewana wanabunge? Ama iko kitu nimeongea makosa? Na huu mzee nataka munipatie huu mzee. Si ni mzee ako na miaka? Tusaidia. Nimuoneshe njia na ina matusi. Very good man, very good mzee. Number 2, munanisikia? Nimeuliza hii swali mara ya pili. 20 wewe huko nyuma mko na meeting yenu ama mna dayaji? Mko na kakitu kunishinda? Mtaacha ufala, sawa? Mmetulia? Itabidi mtulia hapo. Hapa ni mbaya. Chairman amekuja, chairman. Mnanisikia? Mimi najua shida ni kusema nini. Number 2, hakuna mtu atatuforce tuseme one ama niliona bunge, nilienda Jacaranda, my president. I was so shocked. Si hapo ndo mliona nimesaidia watu. Kuna tu vijana tudogo hapo waliitwa na Godha. Godha ako wapi akuje hapa? Huyu Godha mnafaa mumshukuru sana. This guy. Nataka niwaulize, simama chini tu hapo. Oh, Godha ndio huyu. Rudi hapa. Si mnajua huyu kijana? Si mnamjua? Mnanisikia ama mnisikii? Si mnajua huyu kijana? Si ni kijana kama sisi? Mimi nilioneshwa video ya Godha akitaka kuuliwa na watu wenyu. Si ni Mjaluo ama Mluya ama yote. Nikaoneshwa video yake akitaka kuuliwa sababu na yeye kama kamtuka jinga anatukana baba. Si ni makosa yake? Lakini ameerevu. Hata kama hamuelewani na mtu. The fact that Raila Odinga alikuwa na miaka 80, wewe katoto ka miaka 20 unamtukana kama nani? Mtu akiwa mzee kukuliko, si unaona huyu mzee, unaona mimi nikimtukana? Hata kama mimi ni mchungaji, siwezi tukana hiyo miaka yake. Ako na mandevu hapa ambayo mimi si. Young people, let us do clean politics. Matusi hakuna mahali itafanya nini? Nikaoneshwa video ya huyu akitaka analia, sijui anapigwa. Kama nyinyi hamujui, ndio mjue hakuna ukabila Kenya, ni nyinyi mnaitafuta. Mimi sio Mjaluo, lakini wakati nilioneshwa nilificha huyu kijana wenyu. Mnafaa munishukuru huyu. Ni mimi nilimficha. Nikamficha, nikamuweka kwangu. Tukaketi naye, kwani sikuwa najua sio Mkikuyu. Hiyo tribalism ilianza lini wa Kenya? Kwani sisi ni wajinga? Tulianza lini kukua tribal? 2024 kulikuwa na mtu alikuwa anasema Mkikuyu. Sisi wote tulikuwa tunaendea kitu moja. Sasa hawa leaders kwa sababu wanajua some of us ni wajinga, wakaanza kuingiza vita ya ukabila. Na nataka nione especially hizi media juu nimeona hapa. Hawa ndio watu wanalipangwa. Sisemi nyinyi mnajua nini nasema. Media sometimes are the worst people. Kwa sababu sasa hii ukimpatia 500 ataharibu jina ya John CW. Aende akule 500, kesho apatiwe 1000. If we make the economy, tutawacha hii vita ambayo tuko nayo. Kenya hakuna ukabila. Kenya ni yetu sisi wote. Na nimekuja hapa kama ambassador wa amani kurudia kusema Kenya belongs to every Kenyan. Ukuwe wewe ni Mkristo, ukuwe wewe ni Muislamu, ukuwe wewe hata ni kafiri, provided wewe ni Kenya ni yetu sisi wote. Huyu kijana ndo alikuja. Mimi nimewahi kukutuma uniletee mtu. Ambia hawa watu nishai kukutumia.
Aziz.
Tumewahi kufanya content mimi na wewe.
Hapana.
Apart from ile ya juzi tukienda Kibera. Wewe ndo ulikuja after nimekusaidia nikaenda kwenyu. Ukaniambia kuna watu pia ungetaka tuwasaidie.
Tuwasaidie.
Akanionyesha video ya moja anauza inaitwa nini? Kidney.
Kidney Kamau wa Kisumu.
Kamau wa Kisumu. Mimi nikamwambia haya, si ni wewe unanileteanga watu?
True.
Sasa mimi nataka niwaulize kwa sababu nataka niwajibie hapa. Because some of you hamtairudi pale kuangalia huyo mtu anasimamia nini. Huwezi ukaform an ideology ya mtu ukitumia ka video kamoja ka dakika 2. Lazima uende ndani ujue huyo mtu anamaanisha ni. Sasa mimi nasikia ati John CW ni project. Unanisaidia sana because you are making me more famous. Endelea kuongea. Ongea kabisa, mimi nafurahi hivyo. Lakini mkidhani sisi ni wale wachungaji mnatisha, fikiria tena. Hatuko hapa kutishwa. Kenya ni yetu. Kama mchungaji, si pia mimi nalipa tax. Wao unataka kutuambia nini? Mambo ya ukabila Kenya tumeikataa. Ama hapa bunge mnakubali ukabila? Huyu rais achaguliwi juu ni mkabila. Unachagua mtu juu ako na akili za uongo.
Lastly, nataka kusema hivi. Kwa hivyo mshukuru Mungu juu ya Godha and all those people, tu vijana tudogo, akaleta mmoja wao ananiforce nimpee motorbike. Kwani kukusaidia ni lazima? Tutakuonesha content hapa, wanasema ati msipotutumia pesa fulani tutachafua. Chafua jina, chafua. Utaniambia kama uliijenga wewe. Chafua tuone. Kenya ni yetu sisi sote na hakuna mtu atatutisha hapa. Tumeelewana? Mimi nikitembea mahali, jana nimeamka, si tumetoka wapi? Western Tour. Si mimi najua Western ni kwa watu wa Luhya na Wajaluo. Kwa nini nimeenda kusaidia huko? Kwa nini nimeenda Kamukunji mahali watu wengi hawaingiangi? Bedroom ya baba, si tumeingia? Tumepeana basari. Si tumesaidia watu? Hatuna ukabila Kenya. Na mimi nataka nirudie. Mnanisikia? Maneno yangu nachunganga sana. Hebu niwaulize, mumesikia nikitukanana nikiongea? Kwa nini wewe unatukanana ukiongea? Ni kumaanisha huna nidhamu. Tunaweza kuongea mambo itasaidia Kenya bila kuchukiana ama kutukana. Mumeanza kuboeka, si ndio? Namba 2, najua Kenya ya saa hii mimi nikienda, young people, na nyinyi ndio mnaharibu Kenya na mnasema youth for youth. Youth wa gani? Wakora ni sisi. Ambao wanavunja manyumba ni sisi. Ukiangalia hizo picha wakati tunafanya inaitwa nini? Maandamano. Mnaonanga watu wazee wakivunja manyumba? Si ni sisi? Kwa hivyo ukora ni sisi, tuache kudanganyana. It is not the youth that will change this nation. It is people with morals. Unaweza kuwa miaka 100 ama miaka 20, provided uko na hekima. Kwa sababu sisi ndio tunaibiana, si ni ukweli? Sisi ndio tunalipwa 200 tuuane, si ni ukweli? Ningewaomba sana. Kitu ingine niseme hivi. Sasa you have come here and my president, I would like you to listen to this because God will take you to a bigger position. Usipiganie hapa sana. Ukifanya hii moja unasonga unakuwa MP, unasonga unakuwa mpaka rais. Pigania hapa. Nataka niwaambie hivi, mnanisikia? Ati kama unadhani kwa sababu nimesema hivyo ni kitu moja. Mimi hakuna handout napeana, na kama hiyo ndo nangoja uende. Hakuna, kwa sababu ya nini? Hiyo mambo ya kuuza, ati unauza, unauza nini? Tutai kuwa na viongozi gani wazuri? Hapa tunakuja kuuza sera. Sasa nikikupea 100 utafanya nini nayo kwa hii Kenya? Sisi si ndio tunaharibu Kenya? Mimi nataka hiyo CBO, umesema ni CBO. Umeona nimesaidia watu kila mahali. Mimi nimekuja hapa, sipeani handout. Wapi huyo youth nilikuwa nasikia akiongea? Wapi huyo youth? Sio huyo, wewe na huyo mwingine ako wapi? Wewe youth. Mimi sijui kama mnapigananga, lakini mbele yangu usijaribu hiyo nonsense. Mimi nataka tushikane na nyinyi wote. Hiyo kitu mzee alisema transfer, tukue transparent. Sasa wewe hiyo uko na miaka ngapi? Umefika 30. Sasa wewe tulia. You have a very good mind. Lakini ukiifanya ikae kama kupigana, hakuna mahali unaenda Kenya. We want to work together. Wewe ako wapi huyo mwingine? Tufanye kazi. Si rais wenyu ndio huyu? Mimi nikikuja hapa nataka hiyo kitu uregister. Uniambie umesema unataka 10. Si ni hivyo? Umesema unataka tile. Si ni hivyo? Kesho hapa kama ni inafaa. Kesho mtaanza kuwekwa tile hapa. Hivyo tu tuelewane. Mimi nataka kujua wapi huyo mwingine. Wewe salimianeni, mwache hiyo maneno yenu hapa. Sumbua watu.
Handshake. Handshake. Mbele ya pasi.
Si tuko na rais mmoja ndio huyo? Mnanisikia? Si tuko na rais mmoja ndio huyo? Si yeye anajua venye ataongoza watu wake. Mimi kama nimekuja hapa, nimekuja nje ya rais ama nimepitia rais? Kwa sababu kila mahali kuna protocol, mnasikia? Na badala ya tutumie time kupigana, tufanye ile mambo ambayo inafaa. Nitafanya hivi, uniambie, umeniambia problem ya hapa ni ABCD. Hiyo kitu ikikuwa wewe ndo unanifunga. Kama itakuwa registered kesho, next week uniambie. Mtaona hema hapa, mtaona viti hapa. Si ni hivyo? Ngoja ngoja kwanza, mimi si mheshimiwa, mimi naitwa John. Wachana na hiyo mheshimiwa, hiyo ni kunichocha. Unajua hiyo tumezoea kuchocha. Mimi sitaki mnichoche. Mnachochanga hivyo. Alafu mwingine akikuja pia mnamchocha. We ndio baba, we enda. Bana. Ah ah. Mimi mnasikia? Mnanisikia? Nataka tuongee mambo itasaidiana. Now listen to me.
If you want to make a nation great, for example hapa Nairobi, nani anapigania kiti yote? MCA, Member of Parliament? Good, good. Kama hujainua mkono, mnanisikia kweli? Kama hujainua mnanisikia? Kama haujainua mkono usijibu hii swali. Nani ameinua mkono hapa? Wewe. Haya, my brother, what is the meaning of GDP?
GDP means gross domestic product.
Haya, unataka kupigania kiti wapi?
Baba Dogo.
Baba Dogo. Na usidanganye juu mimi najua. What's the GDP of Baba Dogo?
The GDP of Baba Dogo is currently about 70 billion per year.
The GDP of Nairobi is approximately 30 billion a year. So the GDP of Baba Dogo cannot be 70 billion a year. Unajua nimesema hivyo kwa nini? Mnanisikia? Unajua nimeuliza hiyo swali kwa nini? Sasa mimi nataka niwaulize swali moja. Hebu turudie kitu. Wakenya ria! Simrudie. Wakenya ria! Ria! Wakenya. Sasa nini umesema? Nini umesema? Nini umesema?